Wapendwa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Basi hamujambo. Wakati huu sileti mahubiri, niko na mambo mengine hapa ambayo nataka nikaweze kuyaleta kwako. Na katika kila kitu Yesu ni Bwana. Kumngojea Mungu ni kazi, lakini ni kazi huwa inalipa. Na ninataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya kipawa hiki ambacho Mungu amenibariki nacho. Mungu alimuuliza Musa, ni nini uko nacho mikononi? Na wakati huwa ninaliangalia neno hilo, huwa linanifundisha kwamba kile ambacho uko nacho mikononi mwako, hicho ndicho kile kitu ambacho Mungu atakibariki. Na kwa hiyo kumngojea Mungu ni kazi, na ni kazi nzuri. Miaka mingi nimekaa katika hali ya kutamani kubarikiwa na mashini kama hii, lakini wakati ulikuwa haujafika. Kitabu cha Isaia kinasema kwamba at the right time the Lord will make it happen. And it is true. He has make it happen for me. Nataka nimshukuru na vile vile nikaweze kuwaalika katika baraka hizi wale watu ambao tuko huku Uingereza, wale wako maeneo ya Reading, wale wako maeneo ya Slough na maeneo yaliyo karibu na huko, ninawakaribisha sana katika JOERAH Designers. Sasa JOERAH Designers iko London na tunashukuru Mungu, na ninaamini ya kwamba huu ni mwanzo tu ambao Mungu amenipa, ni mwanzo tu ambao Mungu ameniwezesha nikaweze kuanza. Ni mwanzo huu wa baraka zangu, kwa sababu hiki ndicho kile kitu ambacho niko nacho mikononi. Bwana asifiwe sana. Na kazi imeanza. Kazi imeanza, si unaona? Niko na trouser hapa, nguo zimeanza kuja. Kwa nini basi usilete nguo ya kwako ili tukaendelee na kazi? Nataka niwakaribishe sana. Hiyo imeisha na Yesu ni Bwana.
Nataka niishike hapo kwa sababu inataka kufunguliwa mahali. Na kwa hiyo lete kazi, lete kazi, lete kazi sasa, tufanye kazi, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo kwa wakati huu. Kumngojea Mungu kweli hakuna majuto. Kumngojea Mungu kweli hakuna hasara. Wanaomngojea Bwana huwa hawaibishi. Nataka nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya uaminifu wake na kwa sababu ya mambo yale ambayo anayatenda. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kila kitu, na tunaamini ya kwamba huu ni mwanzo tu, na kama vile Biblia husema kwamba usidharau mwanzo mdogo. Ninawaambiaga tumetoka mbali, kufika hapa ni Mungu, na hatuna shaka na Mungu huyu. Mashini kama hii unaingojea karibia miaka zaidi ya 20, sababu haungepata pesa za kuinunua. Lakini kuna wakati Mungu huwa analeta wepesi kwa maisha yako. Unaweza kuwa unatamani kitu, unaweza kuwa uko hapo, kuna mambo ambayo umekuwa ukiyatamani, lakini ukiangalia hali hazikuruhusu kuyafanya mambo hayo. Usikate tamaa, msubiri Mungu, kwa sababu kwa wakati wake atakuja na utajua kweli Mungu amenitembelea. Wale muko huku UK ninawangojea mlete kazi, tushone vitenge, tushone makaunda, tushone masuit, tushone kadhalika na kadhalika, hata kadhalika na kadhalika. Bwana asifiwe sana. Bwana wabariki, tukutane ukileta kazi. Na kungojea sana wewe. Kwanza wewe uliniambia, wewe uliniahidi, wewe hivi, wewe. Na kungojea sana. Barikiweni na Bwana na muendelee kushikilia imani kwa jina la Yesu.